Wakiingia ofisini watavuruga, ukae kwanza pembeni. Yeah. Alafu ukishapitiwa, kila mmoja watakuandikia vizuri, wasaidizi watakuletea. Taka tujiridhishe kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na hiyo kaa jambo lifanyika haraka sana, ili kila mmoja ajue waendelee. Wale ambao wako clean waendelee, pale ambako kuna dosari kama wamesema hapa pana dosari, hapo hapo. Kwa hiyo CAG muite haraka aje afanye kazi hiyo ili akamilishe jambo hili. Wale ambao mko clean muendelee. Lengo taka tujue yaliyo haya tulioletewa ndio yenyewe sahihi. Hataki mtu awajibike kwa jambo ambalo hahusiki. Kama uko clean utabaki kuwa clean tu, wala usiwe na mashaka. Kama una mashaka utakuwa na mashaka. Kama una mashaka, na muda utachukua mfupi ili jambo hili liwe limeshaeleweka. Tume yetu kufanya kazi yake kamilifu. Tumewaondoa kule kwa sababu ya mikanganyiko ya utendaji na msisitizo wa wizara yenyewe kwenu na usimamizi wa karibu. Tumewaleta kilimo, ndiko hasa ambako mnatakiwa mfanye kazi yenu mkiwa mna uhakika na nini mnakifanya. Kwa sasa muone kabisa kwamba mna wajibu mkubwa ndani ya nchi ya kuhakikisha kwamba kilimo kinapata mafanikio kupitia umwagiliaji. Na nchi yani isitegemee mvua. Wakati wote miradi ya umwagiliaji ifanye kazi. Mshiriki katika kuiratibu vizuri, mshiriki katika kuwasaidia wakulima, mshiriki katika kuhakikisha kwamba matumizi ya maji yanakuwa matumizi endelevu. Pale ambako kuna watu wengine wanajitengenezea mifereji yao, lazima mkaratibu vizuri eneo la mifereji liwe eneo linalojulikana, na lazima na wewe pia unalifahamu, ili kuondoa kuwa na leakage ya maji maeneo mbalimbali, alafu kule ambako tumelenga kunakosa mafanikio. Kwa maana hiyo tunataka eneo hili kama ambavyo tumesimamia kilimo kutoka tumeingia madarakani, na huo ndio msisitizo wa serikali kwenye kilimo na sekta ya umwagiliaji. Sasa mbadilike. Tutafanya mabadiliko makubwa huko ndani, lakini mkishafanya mabadiliko, kila mmoja akae vizuri kwenye kiti na kila mmoja afanye kazi yake. Ondoa ile hangover ya kule mlikokuwa, ambako mlikuwa mwajibiki vizuri. Lazima tuelezane ukweli. Sasa mbadilike, tuwajibike vizuri na wafuatiliwe kwa ukaribu. Tunachotaka kila mmoja ajikite kuleta mafanikio. Tutapokutana hapa tutafanya tathmini, tuelezane vitu vya ukweli. Msiwe mafundi wa kuandika, nataka muwe mafundi wa site kule. Hii mambo ya pepa pepa hizi tutakuwa tunazipitia, lakini nataka tuone yaliyoko hapa yako pia kwenye ground. Na kwa kuwa sasa sisi hatukai kai ofisini kusoma haya sana tukaridhika tu, huwa tuna tabia ya kwenda kuona site, jiridhishe kile unachokiandika hapa kiko kule site. Kila mmoja aplay role yake na kila mmoja ajiridhishe kile anachokifanya kina mafanikio.